Mtu mmoja ameaga dunia huku wengine watatu wakijeruhiwa baada ya afisa wa polisi kuripotiwa kufyatua risasi alipotofautiana na dereva wa gari la abiria huko Kisumu. Tukio hilo lilizua kizaazaa huku mali ya thamani isiyojulikana ikiharibiwa na wakazi waliokuwa na ghadhabu. Mwanahabari wetu Laura Otieno anatuarifu mengi.
Taswira katika barabara ya Jua Kali kuelekea steni ya Kisumu ilikuwa ni hii. Maafisa wa polisi walitumia vitoa machozi ili kuwaondoa waandamanaji waliokuwa wamefunga barabara hiyo Jumanne asubuhi. Hali hii ikisababishwa na kifo cha mwanamke mmoja anayedaiwa kupigwa risasi hadi kufa na maafisa wa trafiki waliotofautiana na dereva wa gari la abiria, huku watu wengine watatu wakiuguza majeraha ya risasi.
Gari ya abiria ni gari yenye inabeba watu wengi wenye hawana makosa. Kama dereva ako na makosa ni yeye binafsi. Kuna wasichana wamepigwa kwa pikipiki, mwenye ametoka tu huko Kibuye kununua vitu zake ya hoteli. Sasa yeye amepigwa risasi juu ya nini?
Hata mkiangalia hapo mnaona tu hiyo kitu si bure, si mbaya, si mzuri. Hata gari ukiangalia hapo, gari wameumiza karibu driver auawe, gari ya customer. Na hii ni barabara watu wanapita, alafu wanafanya kitendo hicho chenye sio kizuri.
Mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa haswa baada ya waandamanaji hao kujaribu kufumania kituo cha polisi cha Kisumu ya Kati. Kamanda wa trafiki wa kata ya Nyanza, Joseph Ng'ang'a, alisema kuwa maafisa wawili tayari wameandikisha taarifa kuhusu tukio hilo, huku viongozi mbalimbali wakikashifu tukio hilo wakitaka mamlaka ya IPOA kuanzisha uchunguzi.
The police traffic has got a role to control, a role to guide the traffic. But to shoot the innocent people is not acceptable in Kenya today. I want to condemn this in the strongest terms.
Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika makafani ya Jaramogi Oginga Odinga, huku majeruhi wakiendelea kupokea matibabu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.